Umeeleza namna ulivyopokea tamko la nchi za SADC kutaka Zimbabwe ifutiwe vikwazo vya kiuchumi ilivyowekewa na umoja huo pamoja na Marekani. Naibu balozi wa umoja huo nchini Tanzania, Emilio Rosset, ameiambia Sauti ya Amerika kuwa kwa upande wao tuhuma za kuwa wamewekewa vikwazo vya kiuchumi kwa Zimbabwe si kweli. Badala yake vikwazo wamewekewa kwa watu wachache, akiwemo mke wa aliyekuwa rais wa Zimbabwe, Grace Mugabe. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anatueleza zaidi.
Rossetti amesema kuwa Umoja wa Ulaya uliweka vikwazo vya aina mbili kwa walengwa, vikiwa ni kuwanyima visa viongozi na watu waliowekewa vikwazo pamoja na kuzuia mali zao zilizo Ulaya.
And it has.
There is also an arms embargo, and that is all.
Lakini pia kuna vikwazo vya silaha. Ni hivyo tu.
So for us it is misleading to talk of economic sanctions because the impact on the Zimbabwe economy,
Kwetu ni kupotosha kusema tumeweka vikwazo vya kiuchumi kwa Zimbabwe, na kwa sababu hiyo kwetu ni jambo hatuelewi.
Aidha, Rossetti ameeleza kuwa wanatambua juhudi zinazofanywa na Zimbabwe, lakini ameeleza wasiwasi wake wa namna suala hilo linavyochukuliwa na nchi za SADC, ikiwemo kuhusisha masuala haya na vita ya kiuchumi dhidi ya Afrika.
We would not like to see
Tusingependa kuona hili swala linavumishwa kuliko ukweli ulivyo, na kwamba eti ni swala la vita vya kiuchumi.
this issue to be amplified beyond what it really is.
Naona ni kukuzwa tu kwa jambo hilo.
And so the
Kwa mujibu wa Rossetti, hadi sasa ni mke wa hayati Robert Mugabe, Grace Mugabe pekee aliye bado katika vikwazo hivyo, na kwamba umoja huo utaendelea kushirikiana na Zimbabwe. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.